Mimi kama mwana wa Mungu na kama mwali wa moto na kama upepo wa Mungu wenye sura ya binadamu na kama wingu la Mungu lenye mikono ya binadamu, nimepewa hii kazi ya kukuvusha wewe. Sasa ni ngumu kuamini kwa sababu mtu huyu anayeongea si unamfahamu. Unasema huyu mbona namfahamu miaka 20. Nafahamu wadogo zake, nafahamu na kaka zake na dada zake. Sikiliza nikupe akili ili ikusaidie. Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 inasemaje? Inasemaje? Inasemaje Yohana sura ya kwanza mstari wa 6? Inasema hivi, palitokea, angalia kwenye skrini, hebu soma. Inasemaje? Palitokea, mtu, ametumwa, kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Hebu rudia tena, palitokea, Mungu anatuma watu au na malaika na watu? Huyu ni mtu. Ametoka wapi? Kwa Mungu. Hebu sema mtu ametoka kwa Mungu na ana jina. Unaona sasa ni mtu kabisa. Lakini ametoka wapi? Kwa Mungu. Sasa atatokaje kwa Mungu? Alafu nawaza hivi, kwani wanaotoka kwa Mungu hawana baba zao? Huyu baba yake alikuwa anaitwa Zakaria. Huyu anayesema anatoka kwa Mungu, mama yake alikuwa anaitwa Elizabeti. Huyu anayesema anatoka kwa Mungu alikuwa mpaka na mama yake mdogo anaitwa Mariamu. Ana jamaa zake na ana mji anaokaa na anakula. Na ukisoma vizuri, huyu aliyetoka kwa Mungu chakula chake kilikuwa nzige na asali, na alikuwa anavaa singa za ngamia, na aliuawa akafa akakatwa kichwa. Ila ametoka kwa nani? Kwa Mungu. Sikilize vizuri, utawaza hivi, alikuwa na mji anaokaa. Na kumbuka alizaliwaje huyu bwana? Huyu alizaliwa hivi, baba yake na mama yake walikuwa hawana mtoto. Sasa baba yake alikuwa kuhani hekaluni. Alipokuwa anaendelea na ibada kama leo, akamwona malaika. Malaika akamwambia, Zakaria, mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto, na huyu mtoto atakuwa mkuu mbele za Mungu. Akapewa maelekezo hayo, na jina lake ataitwa Yohana. Akasema, malaika, mbona utani mkubwa sana? Unaona umri wangu, itawezekana kweli? Akamwambia, kwa sababu uweza wa ulimi na mauti, uweza wa uzima na mauti wa kinywani mwako, ninakufanya uwe bubu ili usije ukaharibu muujiza huu mpaka mtoto atakapozaliwa. Unaelewa? Kwa hiyo akapigwa ububu mpaka Yesu alipokuja kuzaliwa. Biblia inasema alipomaliza zamu yake, soma kwenye Biblia, alipomaliza zamu yake, yani alipomaliza kuhubiri, akaenda nyumbani kwake. Wakawa na uhusiano na mkewe. Sio kwamba Yohana alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama Yesu. Wakawa na uhusiano na mkewe, akazaliwa Yohana. Lakini Biblia inamsemaje? Ametoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana yake kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani. Mtu wa nje anatoka kwa baba na mama. Mtu wa ndani anatoka mbinguni, ni roho yenye kuhuisha. Na nisikia? Sasa mimi nakufundisha kwa sababu tunauendea wakati ambao unaweza kubabatizwa na watu. Ninalo neno nimepewa na Mungu kwa ajili yako ambalo litakuvusha kabisa. Kwa hiyo haya yote unayoyaona haya yametabiriwa yaje. Amen, amen. Sasa mimi mambo haya nimeambiwa na Mungu tangu miaka 20 iliyopita. Ndio maana mimi hata sina wasiwasi wowote. Ninajua akili ya mtu inakuwaga na maswali maswali. Sawa kuwa na maswali. Utaziangalia kazi zangu. Aliyetumwa na Mungu kazi zake zinamtambulisha. Mtu anavyodai yeye ndivyo kazi yake itamtambulisha. Tumerudisha misukule wengi, wengi kutoka kwenye mashimo. Watu wanasema wale wanawatengeneza wale misukule. Naelewa? Tumefufua watu wengi. Watu wanasema wale wanawatengeneza. Imekuja corona sasa. Nimeitengeneza mimi. Haijaanzia Dar es Salaam, imeanzia China. Imetoka kule iko imetia changamoto, ile miti mibichi imevunjika. Sembuse mtu mkavu. Tanzania imechaguliwa na Bwana kuwa kisima cha uzima.